Kwa siku huwaga unapokea simu ngapi na pia huwa unapokea meseji ngapi?
Kwa siku zinaweza zikaingia simu 300, 400. Message ndio nyingi, 1000 au zaidi ya hapo, na kama nilivyosema kuna zingine nazijibu, kuna nyingine sizijibu kwa sababu ya kama zinaingia 1000 kwa siku, ina maana kuzisoma tu peke yake ni muda na kuzijibu tu pia na ni muda mwingine. Kwa hiyo hiyo ndio moja pia ya changamoto.
Una mipango mikakati gani katika kuhakikisha kwamba unawasaidia hawa watu?
Mikakati nilionayo, kwanza nafanya ushauri. Mara nyingi nikienda maeneo mbalimbali na kuwa na nafasi ya ushauri, na wakati mwingine napata nafasi ya kutembelea vyombo vya habari kama hivi. Kwa hiyo watu wengine ambao hawajawahi kunisikia wanapata nafasi ya kunisikia, kujibu maswali kama vile nimetoka sasa hivi hapa. Nashukuru kwa ajili ya nafasi ambayo Radio Habari Maalum waliweza kunipa ya kuweza kuongea na watu na kuwasikiliza pia maswali yao. Kwa hiyo nimekaa karibu na masaa 2 ya kuzungumza na watu, wamekuwa wakiuliza maswali yanayowatatiza katika maisha yao ya mahusiano na maisha kwa ujumla, na nimekuwa nikijaribu kuyajibu, na hivyo nafanya sehemu tofauti tofauti ninapokwenda. Kwa hiyo I'm trying my best.
Lakini je, kuna mikakati yoyote ile ambayo unayo ya kuhakikisha kwamba unaongeza mtu ambaye anaweza kawa msaada mkubwa kwako katika kusaidia kujibu message au kuwapigia watu na kuwasaidia kuhusiana na masuala ambayo wamekuwa wakiyauliza?
Mkakati ninao, kwanza nina simu 9. Kwa hiyo katika simu 9 hizo kuna zingine nawapa wasaidizi wangu wajibu maswali, ingawa ni zangu na zina jina langu. Kwa hiyo nimejaribu kudiverge baadhi ya shughuli kwamba bwana wewe utajibu issue za aina hii, wewe utajibu issue za aina hii. Alafu zile zinazowashinda kabisa nitazilifaa kwangu, nitazishughulikia. Kwa hiyo lakini pia nina train counselors, nina darasa la washauri ambalo nina wa train counselors kila mwaka mara 2 kwa mwaka nakutana nao na wa train kwa wiki 5 au 6, alafu wanaenda wanafanya practical, wanaendelea kusaidia watu wengine. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo inanisaidia pia hata mimi kupunguza msongamano wa watu wa kuwashauri. Pale kanisani kwangu nimetrain counselors 60. Kwa hiyo hata ninapokuwa sipo au hata nikiwepo, watu ni wengi, siwezi kuwahudumia mimi mwenyewe, lakini kama kuna watu 60 ambao wako nyuma yangu wanaweza pia kufanya the same thing ambayo naifanya, yani nime reproduce kile ambacho mimi nakifanya na wao wanaweza wakakifanya. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mikakati ambayo ninaona inasaidia, na sio huko tu, lakini huwa nafanya madarasa kama hayo mikoani na sehemu tofauti tofauti, kuwawezesha watu wengine pia waweze kutoa elimu na uwezo kama huo kwa watu wengine, kwa sababu naamini kabisa kwamba mimi sio jibu la watu, Yesu ni jibu la watu, mimi ni chombo tu, na sio chombo pekee, ni vyombo vingi ambavyo Yesu anaweza akavitumia kuweza kujibu mahitaji ya watu.
Mama mchungaji Mitimingi huwaga hakasiriki unapochelewa kurudi nyumbani wakati unajibu au unawasaidia baadhi ya washirika?
Kwanza mimi naishi vizuri sana na mke wangu. Mke wangu anaelewa kazi ninazozifanya, na uzuri ni kwamba yeye mwenyewe pia ni mmoja, yeye pia ni mchungaji, na mara nyingi sana sehemu nyingi tunaenda wote. Kwa hiyo mara nyingi most of the time tunakuwa pamoja, na hata zile na wakati tunapokuwa hatuko pamoja, lakini she's very aware. Hata siku nina counseling, najua kabisa list ya watu ambao ninao leo na najua muda ambao ninamaliza, na mimi yeye ndio dereva wangu. Kwa hiyo nimemwajiri kabisa na ninamlipa mshahara kwa ajili ya kuniendesha. Kwa hiyo hiyo ni maana yake ni kwamba karibu kila mahali nakoenda yeye ndio my driver. Kama wa kunipiki baada ya counseling ni yeye, wa kunipeleka kwenye kongamano fulani ni yeye. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa ukaribu sana na tumekuwa kama mfano, yani tumekuwa mfano kwa sababu sipendi kufundisha kitu ambacho mimi mwenyewe nakisoma tu kwenye vitabu na waambia wengine, lakini nafundisha maisha yangu. Napozungumzia amani, napozungumzia upendo, napozungumzia mahusiano mazuri na mwenzi wako, hiyo inataka ianzie kwangu, na nataka watu wasisikie tu kile ninachokiongea, wayaone maisha yangu nayo yaishi. Kwa hiyo watu wa karibu wanaonizunguka wanafahamu kwa uhakika kabisa kwamba kile ambacho mchungaji anakisema, kile ambacho mchungaji anakifundisha, anafundisha maisha yake, hafundishi historia za kwenye vitabu tu, lakini ni maisha ya kwake na experience ambayo anakutana nayo katika huduma na maisha.
Mara ya mwisho kugombana na mama mchungaji Mitimingi ilikuwa lini na ni kwa nini?
Kwanza hatugombani. Hata kama kunatokea tofauti tu, tunaita kutofautiana. Mnaweza mkatofautiana katika hiki. Mbona mimi nilisema TV isiachwe wazi, au nilisema friji isiachwe wazi, izimwe wakati fulani, kwa nini hukuzima? Kwa hiyo tunaweza kutofautiana kwenye vitu hivyo, lakini tunakaa tunasuluhishana. Sisi kwenye ndoa yetu tumemaliza miaka 22, tunaenda mwaka wa 23 sasa katika ndoa, lakini pia katika miaka 23 hatujawahi kwenda kwenye baraza lolote lile, hatujawahi kaa na mtu wa tatu kutusuluhisha au kutuamulia kitu chochote ambacho tutapishana ni mimi na yeye, tutaketi, Zungumza, wewe ulikosea hapa, tutabishana, tutabishana, mwisho wa siku kweli bwana, samahani, samahani. Kwa hiyo kuna mambo namuomba samahani, kuna mambo ananiomba samahani. Kwa hiyo hatujawahi kwenda kwa wasimamizi wetu wa ndoa kwamba tumepishana na mke wangu, au kwa maaskofu au wachungaji au wanani. Kwa hiyo kwa miaka yote 23 tumekuwa, kama kuna issue za kutofautiana ni sisi wenyewe ndani kwa ndani. Hatujawahi kugombana mpaka watoto wakasema, leo unaona baba na mama wametibuana. Hiyo kitu watoto hawawezi kuona, hata house girl hawezi kujua kama baba na mama leo walitofautiana. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni discipline ya wanandoa ambao wote tunahitaji kuwa hivyo. Watatuzi wa kwanza wa ndoa ni wanandoa wenyewe.
Okay, sawa. Kitu ambacho mlitofautiana na mke wako ilikuwa ni nini?
Vinakuwa ni vitu vidogo vidogo tu kama nilivyosema, kwa mfano anaweza akawa ameacha AC wazi.
Yaani cha mwisho wewe ambacho ulikuta, yani ambacho mlitofautiana cha mwisho mpaka sasa hivi tunazungumza.
Hapa tunazungumza sasa hivi ilikuwa ni AC. Kwamba AC anaweza akawacha wazi, akatoka nje anaongea kule sebuleni, kule chumbani juu, ameacha AC inaendelea kunguruma. Kwa hiyo tukatofauti, akamwambia hivi unafanya hivi kwa sababu you don't pay na pay, mimi ndo nayelipa hii hela ya umeme na kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo wewe unakaaje chini unaacha AC inawaka, feni zinawaka kule kwa watoto, you don't care kuambia fungeni nani, baba anaumia umeme na nini na nini. Kwa hiyo that was the last incident ambayo tulibishana kwa sababu ya matumizi ya umeme.
Okay, sawa, tuambie mikakati yako ulionayo katika kuhakikisha kwamba elimu ya mahusiano ya ndoa lakini vile vile mahusiano ya kawaida ya vijana unaifikisha kwa mapana zaidi Tanzania na duniani kwa ujumla.
Kwanza ninajitahidi sana kwenye mitandao ya kijamii. Nina karibu mafundisho yangu mengi ninayofundisha na rekodi live. Kwa kwanza narusha live. Na kurusha live ni gharama. Kwanza kununua vifaa vya kuweza kurekodi quality nzuri na kurusha, hiyo ni investment. Sio kwa ajili yangu tu, kwa sababu sifanyi kwa faida, kwa ajili ya watu wengine pia. Lakini hata kurusha tunatumia hela nyingi sana za bando kurusha, kama ni ibada kwa masaa kadhaa au mafundisho kwa masaa kadhaa. Lakini pia tumetengeneza channel ya YouTube ambayo tunatengeneza mafundisho na kuupload kule. YouTube yenyewe tunailipia serikalini, tunalipia kodi TRA, lakini pia tunalipia ule uendeshaji. Wale wanaokaa nyuma yangu kwenye kamera wanahitaji posho, wana familia zao. Nikisafiri kwenda nao, tunasafiri nao, watalala hotelini na mimi kwa ajili tu ya kurekodi na kupata hizi picha na kuzirusha. Hizo zote ni gharama ambazo ninajitoa ili kuweza kuifikia jamii, hata watu ambao hawako hapa. Na kwenye mitandao ya kijamii ninaweza kuwafikia watu wengi sana. Napataga simu za kutoka hata mataifa ya huko ya Kiarabu kule Oman, Yemeni na nchi zingine za Kiarabu na nchi na mataifa mbalimbali. Kwa hiyo inaonekana kwamba Swahili speaking countries, watu wengi sana ambao wanazungumza Kiswahili katika mataifa mbalimbali kule hawana makanisa, wengine hawaendi kuabudu, wengine wananyimwa, wengine wana hivi, lakini kupitia simu, kupitia social media, neno wanalipata, huduma wanaipata na inaweza ikawafikia na wengi pia. Na hata ushauri pia nafanya online counseling. Kuna client wengi sana kule Marekani kila wiki, hata leo hii usiku nina counseling na watu kule Marekani ambao kule itakuwa ni mchana, na ninafanya hivyo every time kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nina maximize potential ambayo Mungu amenipa. Yani siku ya mwisho ikifika niwe na uhakika kusema kwa kweli I had maximized the potential that God has given me.